Aha.
Mimi tangu 2013 nilipata mtoto wangu wa kwanza kijana.
Aha. Aha.
So since that 2013 sijaibarikiwa mtoto mwingine tena.
Aha.
Jambo la pili, kule nyumbani kwetu kuna premature death ambayo si ya kawaida.
Aha. Aha.
My sister in law alikufa tu kighafla 2017 August.
Aha.
Fika mwezi wa 11 my brother alikuwa askari hapa Kiambu akauawa.
Aha. Aha.
Hivyo tu. Alafu my brother mwingine naye pia kila wakati wanampea masumu.
Aha.
Yaani kila mwezi, kila mwaka mpaka tutoe kitu kama 100,000.
Mhm.
Yaani sasa in short kwa boma kuna ile kitu inaitwa premature death.
Mm. Mhm.
Na mimi mwenyewe kwa ndoa yangu tangu 2013 sijafanikiwa kupata mtoto mwingine. But niko na kijana mmoja ambaye niko naye.
Mhm. Mhm.
Sasa sielewi shida ni nini.
Mhm.
Na sometimes nimeenda hospitali wanasema shida hakuna.
Na umeenda kwa hospitali wakakwambia shida nini? Ah, wakakwambia shida hakuna.
Shida hakuna. Na sometimes wanga naota niko na mtoto.
Ulikuwa hapa nikihubiri jana?
Yesterday sikuwa hapa, nilikuwa hapa Sunday.
Haukuwa? Tulisema hivi, Hana alienda kwa Mungu kutafuta mtoto kwa sababu mume wake alikuwa ameshindwa na kumpatia mtoto. Akakwenda na dhabihu kwa Mungu ili Mungu amruhusu kubeba mtoto kwa tumbo lake na akafanikiwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna mambo mengine utatafuta katika madhabahu ya Mungu na umefanya vizuri kwa sababu umekuja. Premature death na upati mtoto. Aha, hiyo ingine.
Hizo tu wanga naota niko nimezaa mtoto, lakini sasa since that 2013 tangu nipate huyu mwenye niko naye.
Ah. Ah.
Sasa sielewangi hizo ndoto za
Una otaga ukizaa mtoto.
niko naye tayari ama nimezaa ama niko na ujauzito, something of the sort.
Umezaa mtoto. Aha. Ah. Okay, sema Bwana Yesu, niponye mwili na roho.
Bwana Yesu, ponye mwili na roho.
Nimeondoa kifo kwa familia yangu.
Nimeondoa kifo kwa familia yangu.
Nimeondoa utasa kwa maisha yangu.
Nimeondoa utasa kwa maisha yangu.
In Jesus name.
In Jesus.
Yes, in the name of the Lord. We roho ya premature death, achilia familia. Achilia familia. Achilia familia. Kifungo uliingilia wapi? Loose. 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 Loose in the name of Jesus. Loose kuanzia leo. We mnachukua watoto kwa ndoto akisaa mnachukua. Loose, look this. Loose. Aya, fujika uende. Fujika uende. We muuaji kwa ndoto, toa yote. Changanyikiwa, toa yote hapo. Toa yote hapo. Fashion ya kingdom. Toa yote. Loose. Loose. Haya, semeni fire. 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 Toa yote. Loose. Kifo kwa familia. Ondoa. Ng'oa yote. Ng'oa yote. Ng'oa yote. In the name of Jesus. Reposakabaganda. Jesus Christ. Kuanzia leo. Si umesikia anaotaga akiwa na mtoto, lakini in the physical world haoni mtoto. Ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu kinamuulia watoto katika ulimwengu wa roho. Anawasaa kwa ndoto, lakini in the physical world hakuna watoto. Kwao watu wanakufa kufa, premature death ama untimely death. Shukuru Mungu, hiyo imefika mwisho leo kwa jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kile umenyang'anywa na shetani, nimekuregesea. Nimekuregesea. Pokea watoto wako wa kike na wa kiume kwa jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza muujiza ukazalike kwa anga yako. From today I set the lady free. 1, 2, 3. In the name of Jesus. Akae hapo kwa jina la Yesu. Kuja mami.